Huduma za hotel na utalii kwenye mahoteli makubwa, five star hotel duniani. Kwa lile robot la hapa ile watu wengine wanaweza wakalicheka, lakini alikuwa anatoa ujumbe wa kwamba dunia sasa inatakiwa ijipange kuelekea huko. Sasa tunawapanga vipi watoto wetu? Watoto wetu wanaanza darasa la kwanza mpaka wanapomaliza darasa la sita, wanajipanga vipi katika ulimwengu huu unaobadilika kwa kasi namna hii, ulimwengu wa maroboti? Sasa hebu tushauriane, si ndio? Na kuelekezana kupitia ATK na milango ya kwetu, milango ya Bwana Lazaro huyo na timu yake wako wazi kupokea opinion za kwenu kwa ajili ya kusonga mbele katika ulimwengu huu unaokuja, ulimwengu wa hatari kweli kweli. Wataalamu wa mambo wanatuambia ya kwamba ajira 3,600 duniani zinakwenda kufutwa na haya maroboti. Ajira 3,600, 300, 600 employees opportunities zinakwenda kufutika duniani. Sasa tunafanyaje? Lazima tuzalishe watoto watakaokwenda kuyaoperate haya maroboti, si ndio? Sawa jamani? Mimi wakati mwingine nakuwaga mhubiri, si ndio? Yeremia 29 mstari wa 11, Mungu anasema ya kwamba, si ndio? Maneno ya Mungu anasema kwamba anayafahamu mambo yote tunayawaza, si ndio? Na hakika anatuwazia yaliyo mema, si ndio? Mungu wa kwetu hawezi kutuacha na hawezi kuacha hawa watoto wetu, si ndio? Lazima sisi ndio tutengeneze watoto wanaokwenda kuya navigate kuhakikisha hii miroboti hii inafanya kazi zao masaa 48, sio yale 24 ya kuangalia. Kwa hiyo watoto wetu lazima tuandae katika ulimwengu huu, si ndio? Waratibu elimu, watoto wetu lazima tuwaandae katika uelekeo huu, na kwa hakika kabisa hawawezi kuhangaika kuokota makate barabarani, si ndio? Kwa sababu Mungu anayajua anayatuwazia na anatuwazia yaliyo mema, si ndio? Atatupa matumaini, si ndio, ya siku zijazo, ya siku zetu za mwisho. Sawa eh? Kwa hivi naposema tukafanya evaluation, inamaanisha tufanye evaluation ya kweli. Kama ni hizi tablets tunataka ziwe na program gani, si ndio? Lazima tuwashirikishe wenzetu, na wenzetu wataangalia kama wakisolicit na wakapata fedha, si ndio? Watakwenda kuimplement.